Watangazaji wa moja kati ya vipindi pale EFM, ni kipindi cha burudani by the way, kinachoongozwa na JONIJO ambaye kama unakumbuka kabla alikuwepo Wasafi, so nowadays yuko pale EFM akilisongesha gurudumu. Wamejikuta wakichezea, sijui tuseme wakishambuliwa kwa maneno kwenye sehemu ya maoni na mashabiki wenye hasira kali. Hii ni baada ya kudhihaki kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo, wakidai kwamba Jason Derulo ana impact yoyote na hakutakiwa kabisa au hakupaswa kuwepo kwenye ile kolabo. Naizungumzia Komasava Remix ambapo yupo Diamond Platnumz, Jason Derulo, lakini pia yupo Khalil Harrison pamoja na Shleng Kosi. So anasema kwamba Jason Derulo hana impact yoyote na hakutakiwa kuwepo kwenye ile kolabo, na anadai kwamba wameenda mbali zaidi, wanadai kwamba Diamond ni kama amemfaidisha au amempush zaidi Jason Derulo kuliko the way ambavyo Jason Derulo amempush yeye. Sijajua kwa nini watu kama hawa wanapewa vipaza sauti kuongea vitu ambavyo havina msingi na havina maana yoyote, na hawajui kile ambacho wanakiongea. Hawajui hata maana kwa nini mtu anamshirikisha msanii fulani. Mtu kumshirikisha msanii fulani sio lazima awe kwenye peak. Ni kama sasa hivi hapa Bongo, unaona mtu kama Marioo anaenda kufanya kazi na AY. Mtu kumshirikisha mtu pengine ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi na huyo mtu, lakini pia mbali na yote Jason Derulo ni msanii ambaye ametengeneza mashabiki wake wengi sana ambao walikuwa na mkubali kipindi hicho, enzi za Wigo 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 na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo zilitikisa dunia. So ana mashabiki zake ambao wanamuelewa na wanamkubali. So kupitia yeye au mashabiki zake wamemjua Diamond right now. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo ukisema kwamba hana impact yoyote unakuwa kama ni mwenda wazimu sasa. Hebu kabla sijakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki, wasikilize hapa kitu ambacho walikuwa nakiongea.
Tukija na jambo letu jingine ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, labda unidadavulie kidogo.
Ah, leta maneno bwana Armando.
Hii ni kutoka sisi tunavyowaza bango, si vovote.
Yes, okay.
Wewe unahisi Jason Derulo kuweko pale kwenye ile nyimbo ya Komasava kuna impact yote?
Kwa Jason.
Jason Derulo kuwepo kwenye ile nyimbo ya Komasava ina impact yote duniani?
Kwa Marekani sasa hivi simuoni maajabu yake Jason.
Yaani huko global ina impact yote?
Kwa Jason maajabu yake mimi simuoni sasa hivi. Labda sasa sisi ndo tumemsaidia.
Hata mimi naona hiyo.
Yaani sisi tumemsaidia sana. Nafikiri comment ambazo atakuwa amekutana nazo leo kwa muda mrefu sana hajakutana nazo.
Hata mimi naamini hiyo.
100%.
Yaani mimi
Comments na vitu ambavyo akutana nao kwenye nchi yake, ana muda mrefu sana hajakutana navyo.
yeah.
Sasa anakuwa mtu fulani kama dancer hivi, mambo ya challenge nyingi.
Sasa yeah, kama influencer hivi.
Vitangazo tangazo vikatuni vingi, tumemsaidia.
Yeah, kwa sababu ndio ni msanii mkubwa kwa wakati wake kwa kile kipindi, kwa sababu hata hit song yake ya mwisho nakumbuka itakuwa ni Wigo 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 Wigo.
Ndio walikuja kumvamia Chris Brown wale.
Yani uliletwa kama mbadala hivi
Wakashindwa.
Lakini tukija kwenye vizuri kabisa, nadhani sisi wasanii wetu tutafute wasanii wenye impact.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Yani ndo nakwambia hivi Bangwa, tutafute wasanii wenye impact wa kutusogeza sisi kule. So sisi tukawachukue wale kule ambao wameshalala ni viporo, tuje tuwape huku mambo, kwa sababu huwezi amini, unaweza ukashangaa Jason kapata show Afrika kesho kutwa.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Ndo nakwambia, alafu sisi kule ikawa ni tee.
Sana tumemsaidia. Yaani atakuwa tushukuru sana.
Nadhani umenielewa. Kwa haraka haraka Bango wewe kwa kushindilia, mimi naweza nikasema kwamba Jason Derulo hana impact yote kuwa kwenye Komasava.
Yeah. Yeah. Ha. Ha.
Sana sana sisi ndo tumemfaidisha yeye kupata jina na vitu kibao kiafrika Afrika, ni kukumbukwa tena.
Ha. Delvic kwa
Kukumbukwa tena.
Delvic njoo pige ngoma. Huyu anaenda pabaya huyu.
Hamna, Delvic unajua nimesemaje? Nimesema tu Jason Derulo hana impact.
Anakwambia ana impact ya kukaa kwenye ule mdundo. Kwamba yeye hana maajabu.
Yani sisi
Ukiwasikiliza vizuri utagundua kuna namna kama hawajui kitu ambacho wanakiongea, right? Naomba nikusomee kabla sijakusomea maoni ya waja, naona Wakazi aliwajibu kwa weledi sana. Wakazi kuna hii posti yake aliwaambia kwamba kwanza ni Jason sio Johnson. Kuweni makini. Pili, kulikuwa hamna haja ya kudiss the future. Watu hawafanyi collab just because fulani is a trending artist. Jason ana mashabiki wake wanaomsikiliza na pengine baadhi hawakuwa mashabiki wa Diamond, and vice versa is true. Narudia tena, turudi kwenye kufurahia muziki mzuri. Kwenye collabo it's about chemistry and delivery.
Sio kuhusu jina wala umaarufu. Je, wamefanya? Wametisha? Basi. Na kuna watu wengine wana dreams za kufanya kazi na watu fulani bila kujalisha kama wanawika sasa au la. Mimi binafsi nina ndoto za kuimba na Koumba akawataja hapo wasanii ambao wana ndoto za kuimba nao, na hakika I will go for them before I go for your favorite stars kama chance ikitokea. Mtu ana over 30 million Spotify listeners, unasema hana impact da? So Bwana Armando, toa maoni kama wimbo mzuri au mbaya, mengine achana nayo. Na kweli ni vitu vya hovyo sana sana tena sana. Hivi wakati let's say Wizkid anamshirikisha Tems kwenye ile Essence, Tems alikuwa kwenye trending, ni alimchukua just from nowhere na wimbo ukawa mkubwa. Hiyo ndo maana ya feature. Ameongea kitu muhimu sana hapa, chemistry pamoja na delivery na ngoma iwe kali. So wewe, mambo ya trending artist yanatokea wapi? Yaani ni ujinga uliokithiri. Naomba nikusomea maoni ya waje. Mfano huyu anaitwa Phil nani anasema kwamba chuki ni mzigo mzito wakuu. Anaitwa Top Scorer News anasema kwamba unazungumzia impact gani ase? Fanya research zako kwanza kabla ya kuropoka. Before hii remix diamondplatnumz alikuwa na subscribers 9.7 million. Sasa hivi anao 9.9 million. Ndani ya masaa kama 19 hivi. Yeye Derulo anao 35.5. Instagram aliongea vitu vingi sana huyu. Huyu anaitwa Gift Mhala anasema kwamba kama ameshuka mtafute ufanye naye interview tuone kama utampata. Jamani, watu wana majibu kweli kweli. Anaitwa nani huyu? Dr. Fadhili anasema kwamba angalieni wanaosema Derulo ameisha. Da. Anaitwa Thelin nani anasema kwamba baba yako na Derulo nani kaisha. So comments nyingi ni za watu wenye hasira kali, walirudi hapo na kuanza kuwachana hawa jamaa. Maoni yako ni yapi by the way? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba. Hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.
Tukija na jambo letu jingine ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, labda unidadavulie kidogo.
Leta maneno bwana Armando.
Hii ni kutoka sisi tunavyowaza baba, si vovote.
Yes, okay.
Wewe unahisi Jason Derulo kuweko pale kwenye ile nyimbo ya Komasava kuna impact yote?
Kwa Jason.
JASON Derulo kuwepo kwenye ile nyimbo ya Komasava ina impact yote duniani?
Kwa Marekani sasa hivi simuoni maajabu yake Jason.
Yaani huko global ina impact yote?
Kwa Jason maajabu yake mimi simuoni sasa hivi. Labda sasa sisi ndo tumemsaidia.
Hata mimi naona hii.
Yaani sisi tumemsaidia sana. Nafikiri comment ambazo atakuwa amekutana nazo leo kwa muda mrefu sana hajakutana nazo.
Hata mimi naamini.
100% comments na vitu ambavyo akutana nazo kwenye nchi yake, ana muda mrefu sana hajakutana.
Yaani mimi yeah.